Na mtazamaji, tukiwa bado katika suala hilo, ni kwamba kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amewasuta wakuu wa serikali kwa mpango wa kufanya maombi katika uwanja wa Afraha katika kaunti ya Nakuru kama njia ya kusherehekea ushindi wa naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang katika mahakama ya ICC. Karua amesema kuwa wakati viongozi hawa wakisherehekea, waathiriwa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wangali hawajafidiwa na kusalia katika tabu kutokana na ghasia hizo. Tupate taarifa hiyo kwa ukamilifu.
We should strengthen our courts to ensure there is justice for everyone, and we should also resettle the IDPs. And state power must be used to benefit everyone, not only those in power. So we have seen state power being used to help the suspects in the cases. We now want to see state power being used to resettle the IDPs and address their concerns. Every ruling in a court has two sides. A person celebrating and another feeling, I wish it had gone another way. Why are we elevating an issue of individuals to a national event? For me, it is a non-event. It can be an event to their families, but I urge Kenyans, let us not be fooled. It's a national event. If you have no food in your house, bado utalala njaa kesho. If you have no money for hospital, bado utakaa na ugonjwa wako. Let us know that what we want in this country is the opportunity to work out a living. Kila mtu atakula jasho yake na usaidizi wa Mungu wake. Let individuals not tell us that their victory in their personal affairs is a national victory.